Sasa ndugu zangu, bila kupoteza muda mwingi, niwashukuru kwa usikivu mzuri. Lakini salamu za Meya wa Temeke hivi leo, twendeni tukaweke viwango. BAKWATA mtusaidie. Mimi kwa niaba ya halmashauri nikiwa kama mwenyekiti nitawasaidia kutunga sheria ndogo ndogo ambazo tunaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuzitunga ili zikusaidieni. Asiyetoa ada ndogo kuchangia ada ya mwalimu tumchukulie hatua. Leo hii usipompeleka mtoto shule ya msingi tunakukamata kama serikali na tunakuchukulia hatua. Utake ni hivyo hivyo, usitake utampeleka. Sasa nitakwenda kuwatungia sheria nyingine. Asiyempeleka mtoto madarasa na kulipa ada iliyopangwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, tumkamate, tumchukulie hatua. Lazima tukubali mambo yaende. Sasa nataka nipate kanzu ya walimu wa madarasa. Nataka nipate kanzu ya walimu wa madarasa. Samahani, mtanivumilia. Haya, nitawanyanyua mmoja baada ya mwingine. Naomba mkurugenzi wa mashindano uje hapa mbele. Na uje na mfuko wako hapo. Uje na mfuko hapo kukusanya sadaka ya walimu wa madarasa. Si tumekubaliana? Tumekubaliana? Mwalimu wa madarasa tumpe thamani. Sasa mnionyesha hapa kwamba mnampa thamani. Mwanamama mmoja asimame pale mbele ya kina mama na mniambie leo mnampa thamani mwalimu wa madarasa kwa thamani gani? Mwanamama asimame na mfuko mmoja hapo. Alafu nataka kuona kina mama kweli mmenielewa meya wenu. Wakina baba, mheshimiwa diwani njoo chukue 100,000 kwangu na wewe uweke 100,000. Alafu nataka kusikia arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd.
Lakini pia wakati huo huo Sheikh Ali Mohamed Mbwera.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Karibu sana shehe wetu. Karibu sana shehe wetu, mstahiki meya wa jiji letu, kipenzi chetu cha Wanatemeke, kiongozi wetu, mlezi wetu. Karibu sana kata ya Mbagala Kuu. Karibu sana nyumbani.
Iko sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkurugenzi wa mashindano haya, shehe wetu wa kata ya Mbagala Kuu, ndugu yetu Ali, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mbagala Kuu, Mheshimiwa wenyeviti wa serikali ya mtaa mlioko hapa, Mheshimiwa sana mashehe wetu mkiongozwa na Shehe Mbwela wa kata zetu mlioko hapa, walimu wetu mlioko hapa, muasisi wa mashindano haya ndugu yangu Juma Maanya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, asante. Nikuombe Sheikh Ali Mbwela uje hapa mbele upokee tunuku yako iliyoandaliwa na waandazi wa mashindano haya kuenzi mchango wako katika idara hii. Hongera sana. Asante Sheikh Mbwela, na unayo ruhusa sasa kuendelea na majukumu mengine.
Viongozi wa kina mama na kina mama wote mlioko hapa mbele yangu, vijana wote washiriki, waamuzi wetu, wanahabari mlioko hapa, mabibi na mabwana, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkurugenzi wa mashindano, kwanza nikushukuru kwa kunialika ili nijumuike na wanambagala kuu katika jambo zuri, jambo jema la mashindano matukufu ya Qur'an. Niseme asante sana. Wakati nashukuru kualikwa kwangu, ndugu zangu mliohudhuria hapa, mada iliyoko mbele yetu ni mashindano ya kitabu kitukufu cha Qur'an, kitabu ambacho tumeshuhudia vijana wetu wakisoma juzu 2, juzu 8, mpaka wengine wamesoma msahafu mzima. Haya tuliyoshuhudia hayakutokea kwa bahati mbaya. Tulikaa tukapanga, tukakubaliana tuanzishe jambo hili. Nadhani pande kuu tatu ni za msingi sana katika jambo hili. Wapo wazazi waliowaleta watoto waje kujifunza Qur'an, na wapongeza sana. Lakini pia wapo watoto na vijana wetu ambao baada ya kuletwa shuleni mlijipanga vizuri, mkasoma kwa juhudi na maarifa, na mkafika hatua hii ambayo hivi leo tunafurahi kama wanatemeke kushuhudia vipaji mlivyo navyo katika usomaji mzuri wa Qur'ani tukufu. Muhimili wa tatu, wapo walimu ambao bila kuchoka walisimama imara kuhakikisha wanawafundisha vijana hawa wanasoma Qur'ani hii kwa lafudhi inayokubalika, kwa maana kwa tartila ambayo kila mtu anafarijika akisikia Qur'ani hii inasomwa. Ndugu zangu walimu, niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Na ndugu zangu, kwa dakika chache sana, salamu zangu za Temeke ziishie hapa kwenye thamani ya mwalimu wa madarasa. Ndugu zangu wazazi, ndugu zangu mliohudhuria, nimeamua mada yangu iwe thamani ya mwalimu wa madarasa kwa kuwa ndo msingi mkubwa wa jambo lililotukusanya siku ya leo. Ndugu wazazi, ndugu walezi, mimi binafsi nikiwa ni sehemu ya wanatemeke, nimekuwa sifurahishwi sana na namna ambayo mwalimu wa madarasa anapewa hadhi yake. Na hili huwa naazimia nikutana na wazazi, napenda sana kulisema, na nikilisema napenda sana tuliazimie, lakini tulifanyie kazi.
Ndio hapo Kaisi anarusha live.
Tunao walimu wengi, ukianzia mwalimu wa madarasa,
Sabirina, subiri.
mwalimu wa shule ya awali kwa maana ya nasari, walimu wa sekondari na walimu wa vyuo vikuu. Walimu hawa ukiwapangilia vizuri, ukiwaangalia kwa umakini juu ya viwango na gredi zao, sitaki kusema nani ana gredi ya kwanza na nani ana gredi ya mwisho, lakini nadhani kila aliyoko hapa atakubaliana na mimi kwa tafsiri atakayoipata yeye mwenyewe kwa wakati wake katika gredi hizo. Ndugu zangu, tufike mahala tukubaliane kama wanatemeke, lakini kama jamii ya Waislamu, kwamba mwalimu wa madarasa hapewi hadhi anayostahiki, na huu ndio ukweli.
Na utabakia kuwa ni ukweli, na tunapaswa kujirekebisha kama jamii ya Waislamu, kama tunaithamini Qur'ani kama mwongozo wa Waislamu wa maisha yao, basi wale wanaotusaidia kuelekeza mwongozo huu, kuufundisha, ambao mnatuambia walimu wetu nyinyi ndio warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twendeni tukatoe hadhi stahiki ya walimu hawa. Simaanishi stahiki ya sikukuu, hapana. Hivi tunapokwenda kusherehekea sikukuu za Idi, sidhani kama jamii inajiuliza maswali kwa mwalimu huyu wa madarasa atasherekea vipi. Mwalimu wa madarasa amekuwa akihusishwa sana na viwango ambavyo viko chini sana, akivaa kanzu ambalo lina mashaka, imekuwa ndo stahili ya mwalimu wa madarasa. Lakini anatumia muda mwingi akiwa shuleni anafundisha watoto, akitoka akirudi nyumbani futari yake ni ya mashaka, kipando chake ni cha mashaka, mahala pake pa kuishi ni pa mashaka. Kwa ujumla amekuwa ni mtu mwenye mashaka kweli kweli. Ndugu wazazi mlioko hapa mbele yangu, thamani ya mwalimu wa madarasa imekuwa ikipatikana kwenye maeneo machache sana.
Mashaallah, barakallahu fik.
Ikitokea tuna msiba kwenye kitongoji, mwalimu wa madarasa anapata thamani kidogo,
Kazi ya baba sawa.
kwa sababu majambo yale huende asifanikiwe kama mwalimu huyo hajashiriki.
Walidi inshallah.
Lakini ikitokea kuna ndoa mara fulani,
Ndio yeye Sheikh mkuu.
mwalimu wa madarasa atakuwa na thamani kwa muda huo wa jambo hilo, na baada ya jambo hilo thamani yake itakuwa ni yenye kutoweka. Na wakati mwingine baada ya ndoa atatafutwa bodaboda. Wakati watu wanapanda V8 wanarejea mahala pao, mwalimu wa madarasa atafutwa bodaboda iweze kumrejesha nyumbani. Kwa mashaka na wasiwasi mkubwa atafika nyumbani.
Usiongee.
Ukweli hiyo ndo hali ya mwalimu wa madarasa. Akifika mahala, michango yao kwenye madarasa zetu imekwenda sana, kwa wiki sio shilingi 1000 ile, lakini na hiyo shilingi 1000 inafika mahala sisi wazazi tunasema huyu mwalimu kazidi, tumtafute mwingine. Kila wiki mtoto anarudi shilingi 1000, kila siku watoto wanarudishwa shilingi 1000. Hatuko tayari kuipa thamani elimu ya Qur'ani, lakini na yule mbeba maono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya Qur'ani. Mkurugenzi wa OSIS umeingia hapa, naomba ukae. Nikikuuliza ada ya mtoto wa shule kwenye shule yako, na mkurugenzi wa Kamwe uko hapa, nikikuuliza ada kwenye shule yetu ya Kamwe na Oasis, kama nitakosea sana haitakuwa chini ya shilingi milioni 1. Lakini nikiwauliza walimu wa madarasa walioko hapa, ada zenu ni shilingi ngapi kwenye madarasa zetu, hata jibu hatakuwa nalo. Polisi kata anacheka. Huu ndio ukweli. Hata ile ada hawaijui ni shilingi ngapi. Sio kwamba hawapendi kuweka ada, hapana. Ni mazingira tuliyoyaweka sisi kama jumuiya ya Waislamu ya kwenda kukinunua kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo.
Na thamani hiyo itatugharimu, haitotufikisha mahala panapostahili. Ndugu zangu, kwa kuwa muda si rafiki, mada yangu hii ije na ushauri kwa wazazi mliohudhuria hapa, ije na maelekezo kwa wazazi na ndugu mnaonisikiliza. Tunaporejea majumbani, tunaporejea tulikotokea, muondoke na salamu za Meya wa Temeke kuwa twendeni tukaweke viwango. Uislamu ni dini ya TBS. Uislamu ni dini ya standard. Na bila shaka Waislamu ni watu wa viwango na ni watu wa standard. Viongozi wetu wa BAKWATA mlioko hapa, nendeni tukaimarishe mitaala ya usomeshaji ndani ya madarasa zetu. Tukikwisha kuweka mitaala, nendeni tukaweke viwango vya walimu wanaotufundishia watoto hawa kwa kila darasa. Uko mbele madarasa mengine ya mutawasitwa mpaka jamia najua yako sawa sawa, lakini madarasa ya huku chini mambo hayajakaa vizuri. Niwaombe viongozi wetu wa baraza, twende tukaweke viwango. Tukikwisha kufanya mambo haya mawili, jambo linalofuata, ndugu wazazi na walezi mnaonisikiliza, nendeni mkaweke viwango vya ada. Na nitoe wito kwa wazazi, nikiwa kama msimamizi mkuu wa Temeke hii, hatuwezi kukupa kibali cha kufungua shule ya awali ndani ya manispaa yetu kabla mambo hayo mawili hujadhihirisha mbele yetu. Ndugu wazazi mnaonisikiliza, ndugu walezi, ndugu walimu na wakufunzi na viongozi wetu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA wa kata hii na halmashauri ya Temeke, nendeni mkaweke ada. Hii haikubaliki na hii haiwezekani. Leo hii tumekaa hapa tunafurahia usomaji wa Qur'ani wa tartila, warattilil Qur'ana tartila, lakini wakati wapata faraja hatutengi muda wa kutafakari na kutafakuri thamani ya mtoaji wa mazao haya. Ninashauri ndugu zangu, tutumie muda huu wa Ramadhani pamoja na mambo mazuri tuliyosikiliza, twendeni tukafanye haya. Mimi binafsi kwa niaba ya halmashauri nitakuwa mstari wa mbele, kwa sababu ni sehemu ya jumuiya ya Waislamu, kuendelea kushauri, kuendelea kusimamia. Na niwaombe sasa, kwa kuwa baraza la madiwani lina mamlaka kutunga sheria ndogo ndogo, mkilihitaji na hili tutakupatieni. Inawezekana mambo hayaendi, tutumie mifumo iliyopo ya kufanya mambo yaende. Tukubaliane ndugu zangu mnaonisikiliza, namalizia hotuba yangu kwa kusema watakapokaa baraza la BAKWATA wakaandaa mitaala mizuri, wakaandaa walimu wazuri wa madarasa zetu, wakaandaa viwango vizuri vya ada. Sisemi huko kwa Oasis na kamwe, hapana, hatutofika huko, lakini lazima tupate mahala fulani pa kuanzia, ili tunaposema Qur'ani ina thamani kwenye maisha yetu ya kila siku, thamani hii iakisi kwenye namna ya upatikanaji wa hii Qur'ani. Na ndugu zangu, naamini na saa zangu hizi na salamu zangu hizi kwa niaba ya Wanatemeke tutakwenda kuzifanyia kazi na tutakuwa tayari. Badala ya mwalimu kumrudisha mtoto wa madrasa nyumbani kwa shilingi 1000 kwa wiki, Utaratibu utakuwa mzuri, sura ya walimu itabadilika, faraja itapatikana. Na niwaambie ukweli, ndugu wazazi mlioko hapa, kama kuna sehemu maarifa yanapatikana, tarbia inapatikana, ni kwenye majamvi. Tumswalie Mtume. Zamani mashekhe walikuwa wanaulizwa, umechana majamvi mangapi? Maana anajua jambo hili.
Asante mheshimiwa, zitarudi.
Idadi ya majamvi uliyoyachana ndo kiwango cha elimu utakachokuwa nacho. Kwa lugha nyingine nyepesi, kwenye shule zetu kuna somo linaitwa Islamic Knowledge. Linafundishwa sana kwenye sekondari na shule zingine. Lakini kwambie ukweli, ukitaka mtoto ajue Qur'an, mtoto awe na nidhamu, amjue Mtume, amjue Mwenyezi Mungu, lazima aende kwenye hizi madarasa. Ajue qala Allahu qala Rasulu, lazima aende kwenye hizi madarasa. Na tumuulize, wewe kijana umechana majamvi mangapi? Tukiimarisha eneo hilo, tunakwenda kuisaidia jamii ya Watanzania, tunakwenda kuisaidia serikali, lakini pia tunakwenda kujikwamua sisi kama wazazi na changamoto kubwa tulionayo ya malezi. Ndugu zangu, niwaeleze pamoja kwa muda sio rafiki, hivi ninavyoongea na nyinyi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila kukicha inafikiria namna ya kuongeza upana wa jeshi la polisi. Inatenga fedha nyingi kuongeza ujenzi wa magereza. Ndugu zangu, magereza haya, majeshi haya, ukiacha sababu nyingine za kiusalama, ni kwenda kumlea mtoto anayeitwa mtoto wa siku hizi. Mtoto amezaliwa na Juma Manya, mtoto amezaliwa na Ramadhani Silusi. Tumemwacha mtoto kwa mzazi wake asilia, tunamuita mtoto wa siku hizi. Tumetengeneza dude, tukalipa jina, tukalipa hadhi ya kulea watoto wetu, na watoto wetu tukakubali aitwe Juma siku hizi. Ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa nani? Ushawahi kumuona siku hizi? Hebu niletee hapa nimchape bakora. Sasa ni wapi tumejikwaa? Tulipojikwaa ni kuzinyima thamani madarasa na walimu wa madarasa. Twendeni tukazipe thamani madarasa, twendeni tukape thamani walimu wa madarasa. Tukifanya haya, na kuhakikishia ndugu zangu, bajeti ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipeleka kuongeza jeshi la polisi itakwenda kujenga barabara, itakwenda kujenga shule, lakini na maafisa wetu tutapunguza hata TAKUKURU. Mnajua jukumu la TAKUKURU? Si mnalifahamu? Kupambana na kuzuia vitendo vya upotofu wa maadili. Hii ndio hali tunayokabiliana nayo kila kukicha. Kama serikali, kila mahala ukienda unataka kumhamisha mtoto kutoka shule moja kwenda shule nyingine, mkuu wa shule bila haya bila aibu anaweka kiwango. Mhudumu wa afya Anaweka kiwango. Tukafika mahala tukaanzisha idara ya kuzuia na kupambana na nini? Watu hawana misingi ya haki, wameikosa aidha kwenye madarasa au kwa upande wa pili kwenye vindagateni vyao na vigango vyao. Sasa ndugu zangu, bila kupoteza muda mwingi, niwashukuru kwa usikivu mzuri. Lakini salamu za Meya wa Temeke hivi leo, twendeni tukaweke viwango. BAKWATA mtusaidie. Mimi kwa niaba ya halmashauri nikiwa kama mwenyekiti nitawasaidia kutunga sheria ndogo ndogo ambazo tunaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuzitunga ili zikusaidieni. Asiyetoa ada ndogo kuchangia ada ya mwalimu tumchukulie hatua. Leo hii usipompeleka mtoto shule ya msingi tunakukamata kama serikali na tunakuchukulia hatua. Utake ni hivyo hivyo, usitake utampeleka. Sasa nitakwenda kuwatungia sheria nyingine. Asiyempeleka mtoto madarasa na kulipa ada iliyopangwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, tumkamate, tumchukulie hatua. Lazima tukubali mambo yaende. Mwisho ndugu zangu, nimepewa risala. Risala imezungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa imegusia ofisi ya BAKWATA. Niwaombe ndugu zangu mlioandaa risala hii, kwa niaba ya wananchi wa Temeke, tuko tayari kusaidia jambo hili zuri. Kwa niaba ya halmashauri yangu, nendeni mkaandae mambo ya msingi. Ofisi ya meya inao wadau wengi na wananiheshimu bahati nzuri kwa sababu tunachapa kazi. Sasa nileteni yale mambo ya msingi, nitaangalia nani nimuelekeze ili aweze kufanya jambo hili. Lakini mwisho kabisa, salamu za Temeke. Ndugu zangu, kwa niaba ya halmashauri ya manispaa Temeke, tumejipanga vizuri kuendelea kuwapa huduma nzuri kwenye maeneo yote ya afya, maeneo ya elimu, maeneo ya barabara. Na ndugu zangu, halmashauri yenu ina afya nzuri ya kifedha. Tuna fedha ya kutosha, kwa maana liquidity position ya halmashauri ni nzuri. Tunaendelea kutekeleza miradi, lakini ninalowaomba ni maadili ya viongozi wetu. Hili niliseme hapa na wanahabari mlipeleke. Tunaelekeza maadili kwa viongozi wetu wote wa rika zote. Muisaidie halmashauri yenu. Unapokwenda mahala popote pa halmashauri, unahitaji huduma yoyote ya serikali, atakaye kuomba chochote uje uchukue kwenye ofisi ya meya. Unataka kumhamisha shule mtoto kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, mkuu wa shule anakwambia nipe senti kadhaa. Hiyo senti ndio ichukue kwenye ofisi ya meya umpelekee. Na akikwambia shule imejaa akashindwa kuambia nipe pesa, umwambie shule ya serikali meya amesema sio ndoo ya maji. Maneno hayo umueleze, na akiendelea kutumia lugha zingine zinazomaanisha utovu wa nidhamu huku akizunguka, tunaomba utuletee haraka. Mwambie diwani yuko hapa, simama Silas wakuone. Wenye vitu wa mitambo hapa, sogeni huku mbele. Polisi kata njoo huku mbele. Sasa hapa nimebadilisha kofia, sasa nimevaa kofia nyingine, naita vyombo. Tumswalie Mtume. Ndio mafundisho ya Qur'ani.
Asante kamanda, tulia hapo. Mnaotuona hapa mbele, mmetupa dhamana ya kuwatumikia, na tunakuhakikishieni kama kuna shida kwenye maeneo yote ya huduma ya serikali, polisi kata yuko kule, ameapa kiapo cha kuwatumikia. Mheshimiwa diwani yuko hapa, tumemchagua hivi karibuni kwenda kusimamia misingi ya haki na uadilifu kwa wanambagala kuu. Lakini ofisi ya kwanza mnaanza nayo ni ofisi ya wenyeviti wa serikali, iko hapa na wao wako hapa, wanasikia anayeongea, wako tayari kuwatumikia. Nendeni mkapinge mifumo ya ubabaifu kwenye ofisi za umma. Wenyeviti hawa hawana uwezo wa kuona kila uchochoro unaotolewa huduma. Mheshimiwa diwani hana uwezo huo, lakini na polisi kata hana uwezo huo. Ni sisi tulioko hapa, kila mtu kwenye eneo lako. Unapokwenda kutaka huduma ya serikali ukakutana na ubabaifu, tupe ushirikiano, tutakusaidia. Usione aya wala aibu. Tunaondoka ndani ya Ramadhani, naomba mkae. Imetufundisha mambo mema, mambo mazuri, mambo ya kutoa, mambo ya upendo. Qur'ani iliyosoma hivi leo inafundisha uadilifu na mambo mengine mazuri. Twendeni na mafunzo haya hata baada ya Ramadhani, yatusaidie kuiongoza serikali na kuwahudumia wana Mbagala Kuu na Tanzania kwa ujumla. Sasa nataka nipate kanzu ya walimu wa madarasa. Nataka nipate kanzu ya walimu wa madarasa. Samahani, mtanivumilia. Haya, nitawanyanyua mmoja baada ya mwingine. Naomba mkurugenzi wa mashindano uje hapa mbele. Na uje na mfuko wako hapo. Uje na mfuko hapo kukusanya sadaka ya walimu wa madarasa. Si tumekubaliana? Tumekubaliana? Mwalimu wa madarasa tumpe thamani. Sasa mnionyesha hapa kama mnampa thamani. Mwanamama mmoja asimame pale mbele ya kina mama na mniambie leo mnampa thamani mwalimu wa madarasa kwa thamani gani? Mwanamama asimame na mfuko mmoja hapo. Alafu nataka kuona kina mama kweli mmenielewa meya wenu. Wakina baba, mheshimiwa diwani njoo chukue 100,000 kwangu na wewe uweke 100,000. Alafu nataka kusikia arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd. Kanikusanyie pale.
Takbir! Jamani, tumpongeze mheshimiwa. Takbir! Asante mheshimiwa.
Twende haraka, muda wa amiri umeisha, tunataka kwenda kwenye shughuli zingine. Lakini kila aliyenielewa basi anionyeshe kuwa amenielewa, na tunaanzia hapo tunakwenda mbele, ili kupitia shehe huyu wa kata akishe mashehe wa kata wanapata kanzu stahiki kama aliyovaa Juma Maanya Juma hapa mbele. Naomba usimame wana Juma wakuone. Nataka kanzu kama hilo lipatikane. Asante. Kama hilo. Asante sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, shehe wa kata atamalizia. Mimi niwashukuru kwa kunisikiliza, niwashukuru kwa kunialika. Nisema halmashauri yenu iko tayari kushirikiana na jamii zote zinazotoa elimu ya malezi kwa watoto kama sehemu ya kuisaidia serikali yenu Kama sehemu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ili taifa letu leo na viongozi waadilifu, leo na viongozi wema, tujenge taifa letu katika misingi ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asanteni kwa kunisikiliza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Wakata atatupa nini tumepata. Asante.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Meya, nikuombe hapo hapo kabla hujaondoka, nikuombe kwa hisani yako, kuna shekhe wetu Sheikh Maulid Muhammad Totoji. Huyu ni shekhe wa kata ya Mbagala Kuu. Sisi no. Da. Bana Totoji, punguza dua bwana. Unafanya dua mpaka najitoa mwenyewe. Ni shekhe wa kata ya Charambe. Kiukweli sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata Mbagala Kuu tunapenda tutoe shukurani kwake kwa mchango wake wa kujitolea, lakini pia katika kufanikisha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya mwaka huu 2026. Ametusaidia na anafanya kazi kubwa katika dini. Ni mtu ambaye analea wanafunzi takriban 150 wapo pale kwenye kituo chake, wakila, wakinywa, wakilala, wakisoma dini katika marhala ya idadi na mutawasita. Kwa hivyo sisi kama Baraza Kuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona juhudi hizo na tumeamua tutoe shukrani hizi za pongezi kwake. Tunaomba umkabidhi. Sheikh Maulid, tunakuomba ila punguza dua, dua zile zipunguze shekhe, wadhifa ule huo unachagua siku za kusoma. Lakini pia mgeni rasmi, katika risala yetu tulisema jambo la daftari la harambee kwa ajili ya ununuzi wa lile eneo. Tumeshukuru kwamba umetupa maelekezo, lakini kabla maelekezo hayo tuliandaa hii faili ya daftari la harambee. Tunakuomba mheshimiwa, tunakukabidhi kama ni vyema kuitumia hii tuliyoiandaa au utatupa utaratibu mwingine, basi ahlan wa sahlan. Sawa.
Aya. Sasa kwa kuwa mambo haya ni mazuri, mimi niombe kitu kimoja. Ofisi ya meya ni ofisi kubwa, na kwa kuwa nimewapa jukumu la kwenda kuzihudumia madarasa, ili jambo lirudi ofisi ya meya. Nimewambia thamani ya jengo ni milioni 40. Sasa hapa sitochangisha jamani, sitochangisha. Mimi na diwani wa kata hii tutahakikisha hizi milioni 40 zinapatikana na jengo hili linanunuliwa. Nitashirikiana na diwani wa kata hii.
Takbir! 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 Waislamu tuseme la ilaha illa Allah. Tunyanyue sauti la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Hongera mheshimiwa, umetupa faraja kwa kauli hiyo. Shukran sana ndugu mheshimiwa.
Nawashukuru sana, asante.
Sasa Mheshimiwa Rais, mgeni rasmi, ni kuombe sasa, kuna tuzo mfuko. Asante. Itatangazwa. Walimu wa madrasa msio na wasiwasi, na kwa sababu tunawatambua hakuna shida. Tunaomba haraka haraka tutambue hisani ya wenzetu hawa ambao wametuwezesha kufanikisha mambo yote. Mheshimiwa Diwani, nikuombe sasa kwa ajili ya kutoa hizi tuzo. Katibu wetu wa chama, njoo bwana hapa na wewe. Shekhe wetu Shekhe Mahegi wawakilishe mashehe katika kugawa hizi tuzo. Karibu kaka yangu Shekhe Hamisi Mtonga, nikuombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haraka haraka, kama tulivyokupa taarifa kwamba mashindano haya yameasisiwa na Mheshimiwa Maanya, sisi baraza tunaendelea kutambua mchango wake na kumshukuru. Tunaomba hii utukabidhie. Toa hii. Lakini pia kuondoka kwa Maanya kumetoa fursa ya kuingia kaka yangu Ramadhani Idrisa Selusi, naye ameanza na moto, ametusaidia na ameyapokea mashindano haya kama alivyopa maelekezo mheshimiwa. Shukrani zetu kwake na kumbukumbu pia insha Allah. Mheshimiwa diwani amesema neno kubwa, anasema tunanusa nusa kuwa mashindano ya wilaya insha Allah. Mpokee, mpokee. Lakini pia katika wenye viti wako wa serikali za mitaa katika kata yetu ya Mbagala Kuu tunao wenye viti 10. Lillahi alhamdu, wametupa ushirikiano wa kutosha, lakini kipekee tutambue ushirikiano na mchango mkubwa aliofanya mwenyekiti huyu kaka yangu Omari Mustafa Kijogoo. Alikuwepo hapa, nafikiri amekimbilia msikitini. Kwa hiyo nimwombe mwenyekiti mwenzake, rafiki yake, nafikiri sijui alikuwa ndo mshenga, sijui kwenye ile ndoa iliyopita juzi juzi, katibu alikuwa mshenga, Bwana Ali Chakali, pokea kwa niaba yake.
Na zile zote zake.
Lakini pia tutambue mchango wa ndugu zetu wa Kingo Property Limited ambao pia tumekuwa nao tukishirikiana nao katika maandalizi ya mambo haya. Tunatambua mchango wao na tunawaombea Mungu sana, Mwenyezi Mungu awabariki, wanajitoa katika harakati za kidini. Na kwa niaba ya mkurugenzi yupo kijana wake ambaye anapokea kwa niaba yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ruksa yako tukabidhi tuzo hii ya shukurani kwa kituo chetu cha media ambacho kinafanya kazi kubwa katika shughuli za kidini, Maalim Kais Online TV, na kwa bahati nzuri yupo mkurugenzi wake hapa, apokee. Baraza linatambua shughuli wanazozifanya katika masala ya kidini insha Allah taala. Sambamba na Maalim Kaisi wapo ndugu zetu pia wa Aiwa TV ambao wanafanya kazi. Aiwa TV wapo live hapa wakichukua linki moja kwa moja kupitia Sabrina. Kwa hivyo kama yupo mtu wa Sabrina, Swabirini achukue kwa niaba Aiwa TV. Aiwa TV wapo live, Swabirina wapo live, Maalim Kaisi wapo live. Aiwa ni ile ile Aiwa, lakini imefanyiwa Ustaz Maege, Sheikh wa kata ya Kiburugu, apokee kwa niaba yake. Lakini pia ni katibu wa UWT CCM kata Mbagala Kuu. Mbali na majukumu yake ya kikazi, huwa anajitoa sana katika kuhakikisha kufanikisha kwa jambo hili. Amejitoa sana. Naomba Mariamu Msengi, sijui uje mara moja chukue.
Hajat Mariam Msengi, baraza linatambua juhudi zako kwa namna unavyozifanya. Lakini pia nimwombe naibu imamu wa Masjidi Majmua Sheikh Maulid Mapande, basha ya walimu hiyo weka hapo. Hapa leo nitakutana na walimu wengi, nikitoka hapo wote watakuwa walimu. Sheikh Maulid Mapande, nikuombe uje upokee hati hii ambayo inakwenda kwa Profesa Sheikh Alhadi Musa Salum. Ukinisema Kizigero basi umemgusa Sheikh Alhadi. Sisi tunatambua kazi zake anazozifanya katika kutuunganisha taasisi mbalimbali na dini mbalimbali, na naomba nisome kila mmoja ajue. Tunasema Profesa Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Mbagala Kuu linapenda kutoa shukurani za dhati kwa mchango wako katika kueleza umuhimu wa amani na mahusiano mema katika jamii za Watanzania bila kujali dini, bila kujali tofauti za dini, kabila na madhehebu. Pia baraza linatambua kazi unazozifanya katika kuwaunganisha viongozi wa dini mbalimbali, taasisi za kijamii pamoja na serikali. Baraza litaendelea kukuombea kheri na mafanikio katika kazi zako za kila siku. Kazi hizi anazifanya kweli na sisi tumezitambua, tunamshukuru. Asante. Lakini mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukushukuru wewe kwa maneno, lakini tukushukuru kwa shukurani zetu hizi za hati. Mheshimiwa diwani, wewe jambo silishakuwa kwako hili. Ushakabidhiwa na Bwana Maanya. Tunatambua, tunashukuru kwa hichi ulichokifanya. Hapa sasa tumemaliza, nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, hii maiki tuipeke kwa majaji kule, watutajie washindi, tuwape kawarira min fidda kila mmoja. Majaji, sasa kazi ni kwenu, na kwa kuwa sasa hivi hamtakuwa na maneno mengi, nyie mtatoa tu maelekezo ya nani kawa nani, nani kana wangapi. Karibuni sana.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.